Unauchambua pia kwa sasa hivi na vitu vingi unavifahamu kwenye soka. Na nataka nifahamu kwa experience yako hasa mchezo, uwanja wa mpira unahusika vipi hasa na performance ya timu katika kupata matokeo? Tuanzie kwanza kwenye hilo.
Uwanja inategemea, ndio maana kumewekwa home and away, nyumbani na ugenini. Uwanja una asilimia kubwa sana. Ingekuwa uwanja hauna naniliwa, hauna nini, hauna maana, basi watu wangekuwa wanacheza neutral ground tu. Yaani home and away isingekuwepo. Ushamba mzuri. Yaani uwanja sometime, ndio maana kuna viwanja vinaitwa machinjioni, mfano kama Anfield pale. Aisha kuongea Arsene Wenger alisema moja ya jambo, anasema moja ya kitu ambacho kinachofanya Liverpool waweze kuchukua mataji mengi Ulaya sababu ni Anfield. Ushafahamu vizuri uwanja wa nini? Mpaka watu wakana Guardiola naye toka aje pale City kashinda mechi moja tu pale Anfield, tena mechi ambayo ilikuwa hakuna mashabiki, ndio alishinda goli 4-1 pale Anfield.
Oh. Moja.
Mechi zote zikuja pale, yani kashinda sare ambazo zina mashabiki.
Pale pale Anfield pale.
Toka aje mpaka leo Uingereza kashashinda Etihad sana, kashashinda nani Darajani sana, kashinda Old Trafford sana, lakini Anfield kashinda mechi tena mechi ambayo ilikuwa ni hakuna mashabiki enzi ya corona, 4-1 walishinda Manchester City.
Moja.
Tena Liverpool nao washapoteza malengo, afu City wanawania ubingwa na United.
Okay.
Kwa Liverpool nao kama kidogo tole mkazo wa ukole hivyo, kwa sababu kutokana na bora bingwa wa City.
Hivyo wapinzani wao wapinzani mashua.
Ushamfahamu vizuri eh? Yes. Kwa hiyo ina maana kubwa sana. Kwa kuna wakati unaweza ukaangalia sehemu unayotumia una bahati nayo. Ukiona hakuna bahati, unaweza kutafuta bahati sehemu nyingine. Ushafahamu vizuri eh? Yaani ndio inaitwa neno inaitwa riski. Yaani bahati ile moja ni bahati, lakini mara nyingi ni riski. Kwa riski inaweza kuisha pia sehemu.
Unaamini kwamba kwa mfano turudi kwetu nyumbani hapa ya Yanga kuama uwanja wa Chamazi, na ukisikia msemaji wao alikaa anazungumza ule uwanja bado anafanya figisu, kuna mambo yalikuwa yanatokea siku zima taa na nini, mambo kama yale, imani za kishirikina pia zinahusishwa. Unahisi ni kweli kuhamia KMC na kuhama kule ni kwa sababu hizo unaziona wewe?
Ingekuwa labda Yanga anatoka, ingekuwa labda wanaokimbia uwanja wao wakaunda mfano wanakuwa na KMC hapo, tungesema Yanga watakuwa na matatizo. Sio uwanja wao Chamazi, kwa hiyo wana haki ya kwenda uwanja mwingine wote ule. Kwa sababu mtu ukiwa una si kiwanja chako pale, si ulipachagua baada ya kufungiwa Benjamin Mkapa, wakiwa ndio uwanja wao mama huo, Simba na Yanga, si ndio? Umefungiwa Benjamin Mkapa, kwa hiyo wakaamua kwenda zao Chamazi, si ndio? Wakatumia Chamazi kwa miaka mingapi? Fika takriban miaka miwili imetumia Chamazi, si ndio? Lakini baada ya mwaka watatu wameona kwamba labda kwa upande wao mipango labda si mizuri. Kwa hiyo wana haki pia kuchagua sehemu nyingine, kwa sababu si kiwanja chao kile. Ni kiwanja ambacho wana kodi. Yaani sawa, mfano leo hii umshangie mtu ambaye anasema anatoka Masaki anakwenda kukaa Magomeni. Umeona huu mweu sio mweu, sababu ana kodi. Lakini mtu ukisema anaacha nyumba yake ya Masaki anakwenda kupanga Magomeni, hapo ndo kamuona kidogo. Mbona mitia huu vipi huu? Mbona ama kwako afu kupanga? Atakuwa labda ana tatizo, si ndio? Lakini wale uzuri kwamba hawatoki kwao. Wanatoka kwa sehemu ya kupanga wanakwenda sehemu nyingine nyingine ya kupanga. Kwa hiyo sijaona jambo gumu.
Kumaliza hili, unaiona Simba ikiendelea kuperform katika uwanja ule wa KMC kwa imani za mashabiki wanavyoona wao kwamba Simba ikijitenga vile ikicheza bila Yanga kutumia ule uwanja atafanya vizuri.
Sasa kuna wakati asikwambia mtu, mbona Simba alikuwa anatumia na Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa? Walikuwa wapati matokeo.
Mabingwa walikuwa wanabeba.
Na bingwa alikuwa anachukua, si ndio? Na uwanja ulikuwa ni huu Benjamin. Afu Yanga hiyo hiyo ikawa hapo kwa Mkapa hapo wanafungwa. Simba anafanyaje? Wanashinda. Lakini ikaja Yanga ikawa hapo kwa Mkapa wanashinda na anakuwa mabingwa. Simba anafanyaje? Wanafungwa. Sasa unajua ubaya sisi hatupendagi kukubaliki ukweli. Football ni mchezo ambao unaendana na ubora. Mchezo mzuri na ubora ulikopo nao. Sasa kuna wakati unaweza kuwa unapata matokeo mabaya, kabla ya kudoubt vitu vingine, jiangalie mwenyewe kwanza. Je, ubora wako unastahili kupata matokeo mazuri? Shamba mzuri. Ukiona unastahili sasa, Ndio uangalie upande wa pili, shida nini? Mbona sipati matokeo? Ushafahamu vizuri? Lakini kama ubora wako unastahiki, mimi sioni sababu ya kuhofia. Mfano kama msimu huu Simba, mechi zote za nyumbani ambazo kacheza KMC kapata sare moja tu dhidi ya Coast, si ndio? Dhidi ya Coast. Mechi zote kashinda, si ndio? Labda na huu mwingine wa nyumbani ambao amecheza Benjamin Mkapa na Yanga ndo kafungwa. Huu Benjamin Mkapa. Lakini asilimia mechi za KMC za Simba kama katika ukiweka ile asilimia 100 ana ushindi wa asilimia 90. Jambo nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia pia hata Simba ya msimu huu una kitu nakiona wanacho. Si ndio? Hata mechi walifungwa dhidi ya Yanga unaona kabisa kama wamefungwa kwamba ni football. Sio ile mtu unafungwa sana kwa yani unafungwa kwamba tumeachwa mbali. Hawajaachwa mbali, unaona kabisa kwamba mbona wamefungwa football tu. Tena kama wangetumia vizuri nafasi zao, singine mechi ingekuwa na matokeo mengine singine tungeona. Kwa sababu wao ndio walikuwa na nafasi zaidi ya kupata matokeo mchezo ule kuliko hata Yanga kwa nafasi ambazo walizozipata hizi mbili.
Kwa mchezo wa dabi.
Wa dabi namaanisha. Kwa maana yake ukiangalia msimu unaona kama Simba wana kitu wanacho. Kwa hiyo sidhani kwamba Yanga atumie uwanja wa KMC na Simba nao atumie uwanja wa KMC eti kwamba Simba anaweza kupata matokeo mabaya kwa sababu ya labda wanatumia uwanja mmoja na Yanga. Ukiona unapata matokeo mabaya, basi itakuwa yale maandalizi yako ya timu yako ulikopo nayo kwa msimu huo labda ndio uwezo wake umefikia pale. Lakini timu yote bora shekhe haichagui kiwanja, kwa sababu timu bora inashinda popote pale. Timu bora inashinda ugenini, timu bora inashinda nyumbani. Kufungwa kupo kwenye mpira, lakini ubora ulivyo mara nyingi inachukua distance, muda mwingi baina ya draw, baina ya kufungwa. Yaani unachukua kipindi kirefu sana. Shaba mfano kama Yanga msimu uliopita walifungwa na EF mechi ya kwanza, si ndio? Baada ya michezo 49, si ndio? Baada hapo Yanga wakaja waka take time. Walipiga gap muda mrefu mpaka wakaja kufungwa na nani? Na Azam 2-1. Umefahamu vizuri hapo? Timu inavyokuwa bora. Kwa maana hapo katika hivyo vipindi virefu hivyo walicheza viwanja tofauti tofauti, nyumbani, ugenini, nyumbani, ugenini, na kote umepata nini? Matokeo. Ndio football iko namna hiyo. Sasa haimaanishi kila unapopata matokeo mabaya ukasema kwamba kwa kuwa labda uwanja huu unatumia na mtu fulani. Jiangalie kwanza kama mshabiki, kama kiongozi, timu yako ina ubora unaoridhisha ambako unastahiki kupata matokeo bora. Ukijiona kama kweli ubora ninao, lakini je, ni 100% ya ubora wako? Sio percent. Sasa ongeza kabla ya, kwa sababu ukiamini vitu vingine hutofikia malengo. Hutofikia. Na ndio maana sisi vilabu vyetu kuna sehemu tunashindwa kufika ambapo tunaitamani sana, kwa sababu kuna mambo tunaweka sana kwenye akili yetu kuliko kutengeneza 100% ya ubora wa kikosi. Kuna mambo tunayaamini, afanye mambo sasa yana mwisho wake. Sio nzuri, lakini kama ingekuwa wanaamini kwanza ubora wa kikosi kwanza, afu mambo mengine ndio yafuate, basi nafikiri kuna mafanikio mengi tungeyapata kwenye vilabu vyetu. Lakini tunashindwa kusogea kwa sababu kuna mambo wanayaamini, na kama wanasikia interview watanielewa. Kuna mambo wanayaamini wao viongozi kuliko kutengeneza timu 100%. Unajua sijasema kama timu zao sio bora, ila hazifikiri 100% ya malengo ambayo wanataka wao. Sababu mfano kama leo unataka kuchukua ubingwa wa Afrika, unataka kucheza finali ya kombe la Afrika, unatakiwa uwe na quality 100%, sababu unakutana na watu ambao wana quality. Kwa sababu utengeneze quality. Yaani ifike pindi kwamba Yanga anacheza na Al Ahly, sio unamfunga Al Ahly goli moja unajisifia. Al Ahly anakufa 3, 4, 5. Ili umfunge 3 4, ili umfunge hizo goli maana yake ni lazima uwe na timu ambayo yani ina quality ya kutosha. Yani yenye ubora wa kutosha. Ushafahamu vizuri? Ndio mtie mtu kwenye mfumo wako uweze kumdunda. Sasa haya yanakuja ndio kutokana na vitu kama hivi kwamba unapoteza. Kwa nini umepoteza? Ukitia itikadi kwamba labda uwanja huu hatuna bahati nao, au labda sisi labda tunafanywa figisu, tunarogwa, maana yake wewe unakuwa si mwana football na utashindwa kutengeneza timu bora, sababu utaamini wewe njia zingine tofauti na kile ambacho kipo kwenye kiwanja.
Unaamini kwenye lipi hasa? Wewe ni mwanasoka ambaye unafahamu haya mambo. Mchango wa Haji Manara aliouacha katika klabu ya Yanga na kwenye soka la Tanzania na kile ambacho amekuwa kikizungumza kwamba Yanga sasa hivi hawamuhusishi katika mambo yake mengi ya ndani ya klabu, kwa kuwa kama mwanasoka pia, kwa hili umelichukuliaje?
Sasa kuna wakati kuna football alafu kuna Kuna maisha ya watu ndani ya football. Hilo ni swala la kinini, la kimaslahi ya mtu binafsi pamoja na klabu. Kwa mchango kwamba alikuwa na kitu kikubwa anacho. Ndio maana hata Yanga wao walipomwona Simba amemalizana naye wakamtoa kule na kumchukua wao, kwamba kuna impact waliiona kwake. Na kweli alivyokuja alizungumza mambo ambayo sasa hivi ndio yanatokea. Alizungumza kuporomoka kwa Simba na kweli Simba iliporomoka. Alizungumza kuchukua ubingwa kwa Yanga back to back na kweli Yanga mpaka sasa hivi anashikilia ubingwa. Alizungumza kuwafunga Simba na mpaka sasa hivi Yanga kweli wanaongoza kuifunga Simba. Maka Yanga toka atoke Simba kuja Yanga akafunga mechi na Simba 2-2 tu ile. Katika msimu huu, msimu wangapi unakwenda msimu wa 4 sasa. Toka ajiunge na Yanga. Msimu wote hiyo Haji Manara amebuka kidedea. Kwa maana yake ni mipango yake ambayo alikuja nayo. Sasa kuhusu sasa yanayotokea hivi sasa, wale ni binadamu na mwanadamu ili yani wenyewe nakwambia kuna wakati kama kuna maugomvi, yani kama kuna ugomvi, lakini kama kuna wakati ili mheshimiane au mpendane lazima mgombane ili kujua wapi mnakosea wote. Yani kila mtu ajue madhaifu ya mwenzie, kwa mwenzangu nini hapendi. Mwenzangu hapendi hiki, hapendi. Unajua mkigombana unakuwa unajua hata ndani ya ndoa, hata ukiwa marafiki, msipogombana lazima urafiki wenu utakuwa una sehemu unapungua. Au hata mahusiano yenu au ndoa yenu lazima kuna sehemu. Lakini mkigombana unakuwa mnajirekebisha kupitia ugomvi. Kwa sababu ugomvi haumaanishi kila ugomvi unakuja kwamba ili watu msonge maisha. Ugomvi mwingine unakuja ili kurekebisha mapungufu yenu. Mfano unaona kwamba kwa nini nimemkosea labda mfano mtu fulani? Kwa nini kanikasirikia? Kumbe hapendi nimtanie kichogo. Na wewe kumbe huyu jamaa hapendi mimi nimuite tumbo. Kwa hiyo upale utacancel, kutomuita tumbo wala wewe hata kuita kichogo. Kwa the way mnavyozidi kugombana ndio mnapozidi kusawazisha kupata upendo uliokuwa bora zaidi. Kwa nafikiri hii misuguano kama ipo haikuja ili lengo labda watofautiane. Lengo labda kupishana, ili kufundishana nini kifanyike ili waweze kusonga mbele zaidi. Ndio maana siona mpaka sasa hivi mtu yote ambaye anasema mimi labda nimejiuzuru au nimetoka, bado wanaendelea kuishikilia timu yao.
Ameongea zaidi ya siku 40 amesema.
Sasa na mwenyewe pia alikanusha, sijui aliongea mwenyewe alikanusha, si imeonekana interview mwenyewe pia kakanusha mwenyewe. Muda mwingine ni mambo ya mtu, yani mwisho siku sisi tuongelee football, tusiongelee mambo ya watu, haitoleta maana, sababu jua mpira ni mchezo wa watu wengi. Sasa tunapata nafasi kama hizi, tuzungumzieni jambo la watu wengi, tusizungumzie jambo la mtu binafsi na taasisi. Maana utakuwa unaingia katika maisha ya mtu ambayo sio vizuri. Akisikia mwenye interview ataona kama unamuongelea zaidi kuliko kuelezea mpira, sio kitu kizuri. Tuheshimu taaluma za watu, tuheshimu kazi za watu, tusizungumzie taaluma za watu wala kazi za watu, maana hapo ndo kwenye njia ya mtu kupata riziki yake. Ukisema kapatia ama kakosea si kitu cha msingi. Mwisho siku wao ndo wanafahamu wenyewe nini, nani mkosefu, nani ambaye amepatia.
Lakini mchango wake.